Leo amekuwa mnyenyekevu kabisa, asiambiwe kwamba anapigia debe nyumbani kwake. Tunakupongeza sana baba. Sasa Vicar General, nakupa siri. Mimi nilipokuja Moshi walikuwa wanakusema sana. Wamesema hii parokia ni wewe umeifungua kwa sababu ni nyumbani. Na ukawapeleka huko mapadi ambao ni wanaweza sana kwa sababu ni nyumbani. Maneno mengi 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 mengi. Hayo mambo yaani yako kila mahali. Sasa lakini mimi nimekuwa nafuatilia pia kwa jicho la karibu, nikaona sasa kweli leo nilikuwa namuuliza Padre Peter hapa, sasa mbona parokia mko hai hivi? Sasa nyumba nzuri ya mapadi, Wakristo wanaonekana wana imani kweli, hata pamoja na kwamba ina mahangaiko hapa na pale, ka ushirikina kadogo kwa uchawi kidogo, pote ya mbali. Pote ya mbali, lakini unaweza kuona kwamba huko katikati ya huyo moyo aliyesimama huko ni Yesu. Pote ya mbali. Sasa nikamwambia, mbona parokia ni lini? Nini tena kimebakia? Eti amesema hakuna kilichobakia. Sasa kama kuna ambacho hakikubakia, mbona usema leo utangaze parokia? Si ungesema sasa ungekuwa umeshaleta maombi. Sasa lakini narudi kwa Vicar General. Sasa yeye kama kiongozi wa jimbo, baada ya kuona senta ya namna hiyo, yani angeacha kwa sababu ni nyumbani kwake. Vicar General, kwa hilo usiogope, ulifanya jambo jema, jambo jema kabisa. Vigango vya namna hii ukiviacha vinateremka katika imani na katika juhudi. Ndio maana unaona hata mimi nahangaika sana. Kuna wengine wana hasira takatifu, wanasema niachie, niachie, kwa nini mnanigaramisha mimi? Sio kigango, mimi mtu mwingine. Wanasema hivyo, unaona kwa matendo wanavyofanya huko parokiani, sisi tunawaona yani mambo yao, yani wana hasira takatifu, wanasema niachie. Baba Askofu, wewe ndio umekuja hapa, yani kanuni zako, yani tuachie, tuachie tuwe parokia, kwa vingine tunateremka. Sasa tunawaachia. Usipoachia hao watateremka sana kiimani, kijuhudi na pia katika matamanio ya mambo matakatifu. Watapoteza hamu ya matakatifu kwa sababu wanaona hakuna kinachoendelea hapa. Sasa tunafanya hivyo kila tunapofungua kwa kweli. Sababu ya kwanza inayotusukuma ndio hiyo. Kuna wakati mwingine tunafanya kwa sababu ambazo ni za kikanisa. Pale ni lazima tuingie kwa sababu kanisa tusipoingia pale patapotea, tutapoteza. Kwa hiyo unaweza kukuta hata kuna watu kama 300 tu tunafungua. Lakini kwa mahali kama hapa ni zile kabisa za kigango ambacho kilikuwa kwa kweli na uhai. Uhai kabisa, kilikuwa kinadai kiinuliwe. Na sasa mmeinuliwa. Na kwa kweli mmefikia hapo. Kama ni kweli anavyosema Padre Peter, nitamtuma bado na vikari afanye uchunguzi kabla hamjanialika sasa na kamati yangu nije nikapite kila mahali. Kama ni kweli, kwa nini msio parokia? Mnapaswa kuwa parokia ili pia kwa kweli muachie vigango vingine vije viwe parokia teule. Parokia teule zimezidi huku jimboni, ziko karibu 20. Sio vizuri kwa kweli. Ni vizuri zile ambazo zimeweza na kwa kweli yani zimebakiza hata mambo madogo ziwe parokia ili ziachie vigango vingine navyo viwe nini? Parokia teule. Kwa hiyo kweli mimi nawashukuru. Kama Peter anasema eti yani hakuna kilichobakia, ameniambia mna gari, watu walio na imani wapo, uchawi upo, lakini hapana, ni kwa mbali kabisa. Kwa mbali kabisa. Ushirikina ndio hivyo, ni kwa mbali kabisa. Manini hayo, manini matambiko ni kwa mbali kabisa, pote ya mbali. Mungu anafahamu, uko katikati ya Mungu. Lakini kweli kama ndio hivyo, na gari mnalo na ofisi mnayo, muandike barua ya kuomba mwe parokia, alafu tuje tukafanye ukaguzi. Mtaje parokia, wala hakuna kitu cha kuwapendelea hapo. Mambo yanaonekana, mambo yanaonekana. Kwa hiyo mtaje parokia machoni. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa yote kabisa. Basi mubaki hapo na muendelee kuonyesha ushirikiano hai. Mwenyezi Mungu aendelee kukoza hiyo roho ya imani ndani yenu, roho ya sala, roho ya sadaka, roho ya uwajibikaji hai, na muendelee pia kuwa msaada kwa jimbo. Mahali kama hapa tukishaona hivi tunakimbilia sana, maana tunaona kwa haki kabisa tukiomba sala hapa tutapata. Tukiomba sala hapa tutapata. Tukiomba muabudu usiku mzima ili tuweze kupata mwanga kwenye tatizo fulani, mtafanya. Tunaona roho ya imani hapa. Tukiomba fedha tutapata. Si ndio zimepandisha huko.
Tutapata. Ndizo hata mazingira huko nje yanafurahisha, tutapata. Kwa hiyo nawashukuru sana na endelee na moyo huo huo.